Lengo la kikao hiki ni kuja kukabidhi kompyuta katika wilaya 6 kama zilivyosomwa na katibu wetu wa kikao hapa. Naibu Katibu Mkuu katika ziara yake, Naibu Katibu Mkuu Najma Musa Bagiga ambaye pia ni mbunge, katika ziara yake katika mkoa ya Unguja na kule Pemba, alikuwa anatoa ahadi ya kutoa vifaa, kompyuta na vitendea kazi vingine. Kompyuta zote lengo ni kukabidhi kompyuta 19, lakini hadi kufikia leo itakuwa amekabidhi kompyuta 9, bado zitakuwa kompyuta 10 ili ziweze kutimia 19. Kwa hiyo ndugu makatibu wa mikoa na wilaya, maana yake ni kwamba naibu katibu mkuu ambaye pia ni mbunge anaanza kutekeleza ahadi zake mapema, kwa sababu sasa hivi bado muda aliobaki nao katika madaraka ni mrefu. Sasa kama itakuwa lengo ni kutoa kompyuta 19, pia ameshatoa kompyuta 9, bado 10, maana yake amejitahidi. Tumpigie makofi, tumpongeze. Ndugu wajumbe, kompyuta hizi mnakabidhiwa makatibu wa wilaya ni za umoja wa wazazi katika wilaya zenu. Zinaweza zikatumika pia katika Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama, na sisi wenyewe wazazi tushirikiane na wenzetu. Sambamba na zile pikipiki. Pikipiki zile ni mali ya umoja wa wazazi, zinaweza zikatumiwa na watendaji wetu wa Chama cha Mapinduzi na watendaji wa vijana, watendaji UWT, lakini mdhibiti wa mali zile pikipiki ni katibu wa wazazi wa wilaya. Nafikiri imeeleweka. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni naibu katibu mkuu Najma kwa kukabidhi vifaa hivi.
Naitwa Mwanaisha Ame Mohamed, ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Amani katika mkoa wa Mjini. Kwa kweli na furaha kubwa sana leo kwa kupokea vifaa hivyo vya utendea kazi kutoka kwa naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi. Kwa kweli tulikuwa tuna tatizo kubwa la utendaji kazi katika maofisi yetu. Mheshimiwa naibu alifanya ziara katika wilaya zetu zote na amesikia kilio chetu. Kwa kweli tunampongeza sana na tunamtakia kila laheri katika kazi zake.
Nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu kipindi kirefu tunapata tabu kusema kweli. Kazi zetu zote tunafanya nje ya ofisi na hizi kazi za chama ni kazi za siri baadhi za nyingine. Sasa tunapokwenda kuchapa vibandani hatuwajui wale wanaotuchapia ni wetu au si wetu. Kwa hivyo unatameka, unaona kwamba kazi zako zinatoka nje, kumbe vile uchapaji wa nje ndio unatusumbua kidogo.
Katika wilaya yangu kwa kusema kweli hali ilikuwa ni ngumu kidogo. Nilikuwa napata shida sana kidogo kwa habari ya uchapaji, hata kazi zangu zilikuwa wakati mwingine zachelewa kuzikamilisha, lakini kwa sasa hivi nahisi nimerahisishiwa sana kufanya kazi zangu za kiofisi na za kufuatilia matawini, majimboni na kwenye